Sisi wenyewe tujinasue katika maovu, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa nguvu, tutaweza kutoka katika yale maovu. Tutasikia kama ingelikuwa jambo hili baya, sipangetokezea radi. Maana kuna watu wajinga, maana ule ujinga ndio elimu yao. Anahoji kitu kama hichi kibaya, mbona Mungu hajaleta upepo mkali? Kama hichi kibaya, mbona Mungu hajaleta radi? Kama hichi kibaya, mbona toka enzi hizo nafanya sijafa? Kwani wewe unataka ufe vipi mpaka unyooke? Kufa imani jambo dogo, ukaelezwa mawaidha asikuingie we, huko kufa kudogo, huko si kufa kudogo, bora wafe watu 100, lakini ikawa mmoja hajafa lakini kafa imani, bora watumia walokufa kuliko huyu mtu mmoja alokufa imani ikawa moyo wake tayari hausikii chochote, akawa mtu ngangari. Maana tuna hoja hata sijui za wapi. Ingelikuwa kibaya hichi Mungu asingekiumba. Unazungumza nini weye? Hujielewi maskini. Ingelikuwa jambo baya Mungu angeliumba. Kuna watu yani ule ujinga ndio elimu yao. Mbona mpaka nimefanya nimemaliza hakuna lolote? Na kila siku sijui manake hivi Mungu ataleta adhabu. Maana kuna watu wengine wanaambia bwana acha zinaa, anasema ameshawaramba sana, sina hata ukimwi. Eti ndo hoja yake hiyo. Hiyo ndo hoja unatuletea hoja namna hiyo. Kwani Mungu yeye bakora yake iko kwenye ukimwi tu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye majeshi mbinguni na ardhini. Anaweza akakupindua kwa ngiri tu. Ngiri tu. Hey, ukapiga kelele hata sikutia ukimwi, ngiri tu. Wakati mwingine akakupa maradhi tu ya kifusafusa tu, kila ukitia udhu umefusa. Ha, padogo hapo. Washakuja wageni pia mambo yanaharibika. Hujui hata ukae na nani. Mwisho mpaka mtaani maarufu naitwa mzee kifusafusa. Cheza na Mungu bwana. Fanya maskhara na Mungu bwana. Mwenyezi Mungu hataki mifano, usimtolee mifano katika mambo yake, usimtolee mifano katika maumbile yake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu bwana. Hana mfano wa jambo lolote. Ikiwa kimaumbile, ikiwa kijambo lolote, hata katika umbile lake na hata katika mambo yake anapoamua kufanya. Usije ukasema Mwenyezi Mungu hivi anavyofanya kama serikali ya Obama soboto. Usifananize bwana. Hivi alivyofanya Mwenyezi Mungu na Marekani kafanya hivyo hivyo. Marekani gani huyo? Yupi huyo? Hakuna mfano wote. Ikiwa kwenye maumbile hakuna mfano wote, ikiwa katika uumbaji wake hakuna mfano wote, ikiwa katika kuzigawa neema zake kwa waja wake hakuna mfano. Usije ukasema hivi anavyozigawa hizi riziki Mwenyezi Mungu basi nakwambia kama tunavyogaiwa sisi katika taifa letu Lipi? Kwa kuwaje mnapewa vyandarua? Ndio utasema na Mungu na yeye ndo anavotoa hivyo. Hakuna mfano. Imani zetu zibakie kwamba hakuna mfano katika ugawaji wake Mwenyezi Mungu, hakuna mfano katika umbile lake ambalo Mwenyezi Mungu kaumba. Hataki muumba mwanadamu, hata kama ataumba mnyama, hatokezei mwingine akafanya kitu kama vile kikatokezea. Hata yeye mwenyewe alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano wa maumbile yoyote. Hii ndiyo imani sahihi. Hii ndiyo imani sahihi na ndio imani ambayo inatakiwa ikite katika nyoyo. Sasa athari Tutapeleka wapi walioathirika hawa? Na nataja zaidi kuathirika kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaja kuathirika. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Mmeathirika zaidi nyinyi na haya maisha ya dunia, mmeathirika sana. Na katika kuathirika huku hatujakuandikieni kwenye Qur'ani tu, tumeandika hata katika sehemu ambayo tumempa kurasa Ibrahimu na Musa, au vitabu Ibrahim na Musa. Tumeandika katika mambo hayo kuhusu habari ya kuathirika. Haya yamo katika vitabu hivyo vilivyopita, na leo kwenye Qur'ani tumekuwekeni. Nikisema na leo kwenye Qur'ani tumekuwekeni, toka siku iliyoteremka Qur'ani mpaka leo bado tunasema leo. Ndio. Kama ingelikuwa imeteremka tena ndo basi imepitwa na wakati, isingekuwa basi tena, ingekuwa basi tena. Lakini mpaka leo Qur'ani inaendelea kufanya kazi, na ndio maana akasema dhalika alkitabu la raiba fi. Maana hii la raiba fi maana yake hakina muda mpaka ulimwengu unakwisha, ndio maana yake, sio kuwa hakina shaka tu ikawa basi, kwa maana ndiyo mwisho, haleti tena kitabu, ndo maana yake la raiba fi, haleti tena Mwenyezi Mungu kitabu na hakuna neno la kubadilishwa huko. Watammat kalimatu rabbika sidika wa adila la mubaddila likalimati wa huwa samiul alim. Yametimia maneno yake Mwenyezi Mungu, maneno yatokuja yoyote kinyume na Qur'ani yana upungufu. Yametimia, lakini bado katika kutimia anasema ndani yake yana ukweli. Yametimia maneno ya mlezi wetu Allah na ndani yake yana ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena ukweli ambao uliokuwemo, hakuna mabadiliko. Watu wanabadilisha kila siku katika vitabu vyao, wanahangaika kuyatafuta haya na yale, kumbe hayo wanayoyatafuta yamo kwenye kitabu hichi. Hakuna mabadiliko. Lakini wajue kwamba pamoja na kwamba ndani yake kuna ukweli na hakuna mabadiliko, kwamba wajue kwamba hicho kitabu alichokileta si mwingine, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayuko mwingine. Na ndio maana wakashindwa mpaka leo kuweka dosari yoyote kwenye Qur'ani. Makafiri wanaumwa na vichwa, makafiri hawalali kutafuta hoja ndani ya Qur'ani kutia aibu ya neno lolote. Wameshindwa mpaka hii leo na wataendelea kushindwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, wallahu ghalibu ala amri, Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi katika mambo yake. Hakuna jambo hata moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akashindwa. Na tukusanyikeni sote sisi tuanze kuleta vurugu, tujitie huo mtindo wa kileo tukiwa tunagagaziko au jambo linatukera kuandamana. Haya na tuandamane sijui. Tuandamane basi. Tukishaandamana tuseme unatuonea kila siku tukuabudu wewe, tutizame. Tutizame. Mungu atakwenda chukua jeshi Marekani aje atupige sie? Maana hapa ndo panapogagaziko. Na ndio maana wengine wanapiga kelele, itakuwaje wanaume wake wanne? Andamana basi kama mwanamke kweli we. Andamana. Wewe si mwanamke unaona hili Mungu akuonea? Andamana, utizame. Chukua bango kubwa, halafu chora Wanawake wanne, mwanamume mmoja, halafu sema haya maonevu. Tizame. Tizame hilo bala. Utaitamani akhera hali ya kuwa ni mzima, na uko akhera unakokwenda pia unajua kwamba ninakwenda kubaya. Hizi ndo hoja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndo hoja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mshindi katika mambo yake na ataendelea kushinda. Wallahu ghalibu ala amri. Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi katika mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi wamekuwa wapumbavu, hawana elimu nayo haya. Mungu kataja watu wengi wakiwemo wakati wamo wengine maprofesa, wana ma PhD, wengine sijui wana vyeo gani, wanaitana tu vyeo, wanapandishana tu vyeo. Kusoma kote huko mtu kinyesi anakata kwa karatasi. Wapi tunakwenda wapi? Kusoma kote huko mtu hawezi, wakati mwingine lazima atafute miwani. Ana miwani yake midogo midogo, hebu niletee miwani yangu. Si unaona we, ona basi, cheza na Mungu we. Anaanza kumpokonya macho, anaitwa msomi huyo, ana vyeo kila pahali. Sasa waathirika wepi? Waloathirika sio waloanguka na magari tunataka kuwataja hapa, sio walopinduka na magari au meli zikazama mpaka leo kwa ufumbuzi wake pia hautambulikani. Tunawazungumza waathirika. Waathirika zaidi tunawazungumza walopata ajali katika ndoa, majeruhi hawa walopata ajali kwenye ndoa ndo wengi. Wengine wamechunika, wengine wako hali mbaya, wengine washakatwa miguu, wengine wana pressure, madaktari wanashindwa kutibu, kumbe pressure hiyo imesababishwa na ajali ya ndoa. Lakini mtu gari ikienda mbio asikia dereva usiende mbio, taratibu. Wewe ushapelekwa mbio kwenye ndoa, unapiga kelele kwenye gari, ushapelekwa mbio kwenye ndoa mpaka umeshika adabu yako, mpaka kukuacha yule mume, roho niandikia ni kombe, andikiwe kombe. Mume namtaka, vituko vimezidi, mwendo wa kasi, katupwa nje na safari anaitaka. Chezo na ndoa we, watu wanachezea tu. Kuna watu wengine vichaa sasa, fanya mchezo na kupenda we, mpaka aje kuambia msanii ndio uone maneno hayo ndio kweli. Wakati huo yeye mwenyewe kashatendwa huko, pengine lishampata la kumpata, ndio unakuja kumsikia kupenda sawa na ajali, hakuna kinga. Watu ndio mawaidha ambiwa hivyo, ndio wanaona do. Na anafika muda mapenzi yenyewe anakuambia nasononeka sasa, oh, nateseka sasa, nishazama mie kwenye dimbwi. Unajua kazama wapi? Anajua mwenyewe alikosema. Je, huku kwetu sisi vipi? Tumeangalia vipi? Hao ndo wahuni tu vichochoroni huko. Tuambie sie huku vipi? Watu hawajazama huku? Hawajapata hiyo ajali? Washapata ajali, na si kama labda wameambukizwa maradhi labda ya kutisha. Pengine mtu kwenye ndoa yake kakaa miaka 15 salama, ukimwi hana, yuko salama, lakini akitizamwa kashazeeka kwa ndoa ya miaka 15. Haikumsaidia chochote. Napeleleza bwana, ndoa mtu anapoingia kwenye ndoa kwanza anatakata.
Anatakata mtu akiingia kwenye ndoa, anatakata kiwiliwili, anatakata nafsi, anatakata sura. Mweupe. Labda hakuingia kwenye ndoa wakaingia kwenye madoa, lakini akiingia kwenye ndoa hasa mzuri. Na ndoa zenyewe tunasema zenye utulivu, zenye utulivu, ndoa zimetulia, upepo mwanana ndani ya nyumba. Unaweza kuambia babu, siku hizi joto lipo lakini si sana. Mwenzio unaona joto zaidi, we joto liko. Huyu anokuambia joto zaidi, muulize ndoa yake kama ana mume iko salama, maana huwa wakati wa joto joto linazidi zaidi, wakati wa baridi yeye huwa kama ana malaria. Sasa joto jengine linaongezwa kwa mitindo mibaya ya